Karibu Tuzo Online.
Yanga wamefanikiwa kuondoka na pointi 3 katika dimba la Majimaji Songea baada ya kuifunga KMC mabao 2-0, mabao ambayo yalifungwa na Fiston Mayele pamoja na Feisal Salum Fei Toto. Sasa baada ya mchezo huo ambao KMC walikuwa nyumbani huku Yanga wakiwa kama wageni, haya ni mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama leo hii katika mechi ya KMC dhidi ya Yanga. Jambo la kwanza ni siku nyingine nzuri kazini kwa wananchi, bao 2 kali, pointi 3 tamu, clean sheet 3 swafi, Yanga wako kileleni kibabe. Jambo la pili, KMC walifata pesa Songea, mpira wakauacha Dar es Salaam, lakini dakika 90 bila kocha mkuu, bila kocha msaidizi, ni ngumu sana kushinda mechi ya akili mbele ya Nabi na Kaze. Jambo la tatu, well done Nabi. Tactically alishinda mechi yake kipindi cha kwanza. Kivipi? Alijua namna nzuri ya kuiadhibu 442 Diamond ya KMC kwa kuanza na Hassan Kapalata kwenye eneo la kiungo wa chini. Jambo la nne, kwa hali ya uwanja wa Majimaji tena dhidi ya Yanga, KMC walihitaji kuwa na kiungo mkabaji na sio kiungo mchezeshaji mbele ya mabeki wawili. Ukicheza na Yanga na ukampa Feitoto eneo kubwa la kucheza, tarajia adhabu ya kikatili. Jambo la tano ni changamoto kubwa ya 442 Diamond. Unahitaji viungo wawili wa pembeni, kulia na kushoto, kukimbia eneo kubwa la kiwanja. Kipindi cha kwanza Awesu na Abdul Hilal hawakufanya hivyo. Muda KMC hawana mpira walitawanyika sana na kuwapa uhuru mkubwa Aucho na Bangala kutawala eneo la kiungo. Jambo la sita ni kwamba Nabi alikuja na system ya 4231, lakini walikuwa bora sana kwenye pressing katika mstari wa washambuliaji. Waliwapa wakati mgumu sana mabeki wa KMC kuona link kati yao na viungo wa kati. Feisal Salum, jambo la saba, wow, yuko kwenye kiwango bora sana cha maisha yake. Bao la pili ni ubora wa akili yake kuona eneo la wazi kupokea mpira, kisha anakimbia kwenye la wazi tena kumalizia shambulizi lake. Wote player. Jambo la nane, Aucho Bangala. Ukiwaza wapi Yanga wanapoteza kasi yao kipindi cha pili, unaanza kuangalia idadi ya pasi walizokuwa wanapoteza. Timu huwa inakata kwao kwenye kuiunga timu. Good things kwao, Mwamnyeto na Dickson Job wameendelea kuwa imara katika nyakati ngumu kiwanjani. Jambo la tisa ni Yakuba, ni version mpya Ditram Nchimbi, ana mchango kwenye kuanzisha pressing katika kutafuta mpira, lakini hana utulivu kwenye kutumia nafasi. Bado ni swali gumu sana kwa Nabi kuchagua nini anahitaji kwa Yakuba. Jambo la 10, Juma Kibwana, wote performance, mikono ya Diarra ilikuwa imara langoni kugoma kuwapa KMC bao la kuwarudisha mchezoni. NB, kama wanakata upepo, ombeni ya kirafiki. Hayo ni mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama leo hii katika mechi ya KMC dhidi ya Yanga. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani ni mchezaji gani kwenye mechi ya leo anaweza kuingia kwenye orodha ya wachezaji waliofanya vyema zaidi kwenye mchezo huu wa leo.